Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa mashine mpya walizonazo ni za kazi kazi, hivyo wanaamini watafanya vizuri katika mechi za ushindani kitaifa na kimataifa msimu wa 2024/25. Ipo wazi kwamba Simba itashiriki kombe la shirikisho msimu wa 2024/25 baada ya kugotea nafasi ya tatu kwenye ligi kuu bara. Nafasi ya pili ilikuwa mikononi mwa Azam FC iliyomaliza ikiwa na pointi 69 na Simba pia ilimaliza na pointi 69. Tofauti ilikuwa kwenye mabao ya kufunga na kufungwa. Yanga wao walimaliza wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 80, watashiriki ligi ya mabingwa Afrika pamoja na Azam FC, huku Simba wakiwa pamoja na Coastal Union ya Tanga watashiriki kombe la shirikisho Afrika, na kila mmoja hesabu zake ni kufanya vizuri. Miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids ni pamoja na Awesu Awesu aliyekuwa KMC, Yusufu Kagoma aliyekuwa ndani ya Singida Fountain Gate, huku Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, akiweka wazi kuwa ni usajili wa wachezaji makini ambao ni vijana na wenye nguvu waliopo ndani ya kikosi cha Simba. Tumefanya usajili ambao umezingatia vigezo na masharti, wachezaji vijana wenye uwezo wa kupambana bila kuchoka na bila kuomba maji katika mchezo ambao watacheza wapo ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo burudani inarudi na sasa kazi itakuwa juu ya kazi, kwa kuwa tupo tayari. Mashabiki tuzidi kuwa pamoja. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.